Mzee wa Maokoto, magoli 3, pointi 3. Tayari ameshaanza kuhesabia alama katika msimu huu mpya kabisa. Mechi ya kwanza imeondoka kwa kishindo kabisa. Niambie umeonaje mchezo na namna gani umeyapokea matokeo haya?
Alhamdulillah, nimefurahishwa kwanza na kiwango kilichoonyeshwa na timu yangu, na najivunia kwamba saizi nina timu iliyoko nje moto, iliyoko ndani moto. Nafurahi kocha ameanza na kikosi cha wageni takriban 8. Sawa? Lakini wakaachivu goli moja na mpira haukuwa mbaya tofauti na wengine wanavyodiskasi. Mpira ulikuwa ni mzuri wa maana sana. Unaweza ukashambulia na usipate magoli, ni swala la bahati tu. Kama mechi ya kimataifa ile Dube alipata nafasi 5 lakini akaja kushinda moja. Ndio alkadhalika tulivyopokea kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunarudisha wazoefu, wanapata wanascore goli 2. Kwa hiyo aggregate inakuwa 3-0. Kwa upande wangu nasema ni hatua nzuri sana kwa sababu tuna mashindano mbele yetu ya kimataifa, na kama unavyoangalia hawa wachezaji wa Pamba, kama utakuwa umeangalia kwa makini, hawakuja na lengo la kucheza mpira, walikuja na lengo la kutuumiza. Ilikuwa wanampanda mtu miguuni, na refa angekuwa fair basi kadi zingekuwa nyingi sana hapa leo. Lakini alhamdulillah, all in all, 3 point, 3 goals, mwanzo mzuri.
Maneno yamekuwa mengi sana, hata kuna baadhi ya wanachama wengine wa Yanga, mashabiki wa Yanga wamesema kwamba mpira mwanzo hawakuridhika na ule mpira. Unawaambiaje mashabiki ambao ni imani moja na wewe lakini wao hawakuelewa ule mpira wa kipindi cha kwanza?
Nataka nikwambie mpira ni mchezo wa kupokezana. Hauwezi ukacheza dakika 90 zote huko kwenye piki. Kuna dakika unamkabidhi mwenzako, kuna dakika wewe unacheza vizuri. Takriban ukiangalia mpira unaweza ukaucheza vizuri hasa ndani ya dakika 10 tu. Baadaye ni mpira umetoka nje, mpira umefanywa hivi na nini. Lakini angalia mwisho wa siku nani kacheza vizuri, ball possession, nani kascore, ni sisi. Sasa hao wanaongea tu, na nasema siku nyingi kipato hujenga majivuno. Ingekuwa wao ndio wale madunduka ambao pamoja na usajili ule na mechi tuliocheza ile na kosa kosa zile walizotukosa, hebu niambie, ingekuwa kuna shabiki wa Yanga ndio tumemhamishia upande ule kwa kina Kisugu au Mzaramo, wangesema nini?
Majirani
Wangekuwa na hali gani? Kama sisi timu inafanya hivi na ina score, alafu unaenda tu unalalamika hivi, unajielewa kweli wewe? Hivi tukuhamishia upande wa pili uone matatizo wanayopata wale. Mtu mpaka anashuka kwenye ngazi anadondoka mwenyewe.
tena kaka uko unaongea hapa, unaona unavyoongea, yuko anakula karanga.
Au hujaona wewe?
Unajua kawaida ya karanga inapalia, anaongea yuko anakula karanga. Yaani jinsi gani anavyojiamini na kufurahia matokeo tuliyopata leo. Matokeo mazuri sana. Ambaye anaibeza huyo ni mjinga. Aulize huko timu ya walevi. Kuna timu inahukumiwa kwa sababu ya ulevi.
Labda kwanza tumalizane na mzee, kwako nakuja. Nina jambo na wewe. Mzee wangu, umeangalia majirani, kocha amekimbia baada ya kucheza tu ngao ya hisani na ninyi na kuweza kumpiga ya kichwa moja. Unahisi ni taa gani inaonyeshwa kwao?
Huyu inawezekana huyu hajanywa hata juisi.
Ajana juisi.
Mimi ni mzee wa maokoto. Inawezekana hata juisi hajanywa.
Mpe la mpe mpe mpe.
Au sio?
Mpe mpe la mpe jelo.
Kasi inatoka nyingi nyingi sasa.
Ah, mpe jelo. Mpe jelo.
Haina mtosha.
Hiyo nyingi, hiyo nyingi atazoea.
Nyingi. Atazoea.
Atazoea.
Basi.
Shukrani sana. Kwa hiyo mzee, hatujamaliza, naomba ujibu.
Kamaliza. Umejua busara za mzee?
Ni taa ya aina gani ile inaonyesha kwamba yaani mchezo moja kocha kaondoka?
Yanga bingwa.
Turudi kwako. Shukrani sana mzee.
Umeona maneno ya wazee ya busara. Yaani kaangalia kijana kakaona kama una njaa, akasema hapana, weka mwagilie koo. Na amekwambia uende ukatafute juisi upoze koo. Kulingana kuona jinsi gani Yanga anavyofanya vizuri. Unajua msimu tumeanza vizuri. Unajua unapoanza pre-season na kocha ambao uliomzoea, alafu kuna timu imeanza na kocha ambaye ni mgeni ambao ulombeza kwamba huyu kocha hatutokula naye nini? Walisema Pasaka au nini? Ilikuwa Pasaka.
Pasaka ndio.
Wamesema hatutokula naye. Lakini angalia sasa, kocha ambalo walikuwa wanambeza anasema hana mipango. Kabaki kila kocha ambaye mwenye mipango yuko wapi sasa hivi? Kuna timu inaenda kuanza mechi haina kocha walomzoea.
Sio mchukua Morocco bwana.
Kuna timu inaenda kuanza mechi bila kocha. Hiyo timu ilikuwa timu beach kidimbwi. Na kaza beach kidimbwi huko ni kuogelea, kulewa. Unajua nini kwambie? Wale wasipoangalia bila kutoa lile neno la pombe wataendelea kulewa mwaka mzima. Na siku zote walevi huwa hawaelewani.
Walevi?
Huwa hawaelewani. Wataendelea kulewa miaka yote na kila kutana na anga mwendo wa kuskani. Hapa niko namsubiri. Nataka nikae kibango hapa. Sasa hivi Kapu nimelekea mambo mengi sana, umeona? Kapu la Afrika hili. Yanga da Africans. Umeelewa kwanza? Kapu lene ubora wake mjini ambalo huwezi ukalipata ni kapu la kitajiri. Kapu la pointi 3. Tumeanza msimu na magoli ya 3 na pointi hizi 3. Sasa tunawaambia nendeni mkashuhudie kesho. Kama mkukuta matatizo mnichape fimbo.
Okay, tutegemee kitu gani kutoka kwenye mchezo wa watani wako kesho? Kwa sababu wanaingia pamoja na kwamba wanaingia na mpinzani ambaye ana wachezaji wachache.
Usiseme mpinzani wangu, sema wale walevi. Mimi sasa hivi nishakwambia wale ni walevi. Siwezi kucheza na walevi sasa hivi wakanisumbua. Kawaida ya walevi ni kupigana wao kwa wao, kwa wao wataendelea kusumbuana kesho. Kesho mimi nakwambia toboi. Mtegemee sare waandishi wa habari.
Kesho?
Mtegemee sare hapa. Yaani kapata sana sare.
Bwana, shukrani sana.
Umeona kiatu cha anapigwa Pacome hapa?
Leo nimekiona kile.
Umekiona kile kiatu? Umeiona ile vita iliyokuwepo uwanjani?
Nimeona ile vita.
Subiria kesho ndio utajua kumtofautisha Pacome na yule aliyokuwa anamfananisha naye. Ndio utaona tofauti kabisa kwamba ni mbali, ni maji na moto.
Nani huyo namzungumzia?
Yanga bingwa.
Yanga?
Bingwa.
Hongera sana.
Asante.